Baada ya mchezo wa jana wa Young Africans dhidi ya Kengold Football Club, mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara ambao ulimalizika kwa ushindi kwa klabu ya Yanga, ushindi wa goli 6-1. Clement Mzize, mchezaji wa klabu ya Yanga, amefikisha jumla ya idadi ya mabao 9 katika ligi kuu ya Tanzania bara msimu huu. Mzize amefikisha idadi hiyo ya magoli mara tu baada ya kuifungia mabao mawili klabu ya Yanga katika mchezo huo. Mzize anakuwa kinara wa mabao katika mbio za ufungaji bora katika ligi kuu ya Tanzania bara NBC Premier League, akimpita kwa idadi ya goli moja aliyekuwa kinara wa mabao mshambuliaji wa klabu ya Singida Black Stars Elvis Rupia ambaye ana jumla ya magoli 8 pekee, akifuatia na Leonel Ateba mshambuliaji wa klabu ya Simba mwenye jumla ya magoli 7 na Jean Ahoua wa Simba Sport Club naye ana jumla ya magoli 7 na Pacome Zouzoua wa Young Africans akiwa na magoli 6, Selemani Mwalimu wa Fountain Gate akiwa na magoli 6 pia, Prince Dube Young Africans akiwa na magoli 5 na Often Chikola wa Tabora United akiwa na magoli 5. Je, unamuona Clement Mzize akimaliza msimu akiwa kinara wa magoli au tuendelee kula mtori nyama ziko chini? Hii hapa ni Supa12 ya Dino Television. Ulikuwa nami Sport Lady Glad Joh. Endelea kubaki nasi kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.